Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Tutaenda tu kuangalia kitu kinachoitwa ili uweze kupata mambo mazuri inahitajika utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kitokee kitu kizuri lazima kuwepo na utulivu. Lazima Roho wa Bwana atulie. Roho wa Bwana atakapotulia ndipo utaona vitu vinazalishwa, vitu vya kiwango cha juu sana. Sasa muasisi wetu Mungu mwenyewe alianza na mtazamo wa kuweza kuijaza nchi. Biblia inasema hivi, alipoanza na mtazamo wa kuijaza nchi, akaanza kwa hatua moja baada ya nyingine. Biblia inaniambia kwamba akaanza katika hali ya kuumba. Biblia inasema ya kwamba alipomaliza kuiweka katika hali ya kuwepo nchi, Biblia inasema kwamba ikawa ukiwa. Ina maana kwamba hakuna kitu chochote, yaani ikawa utupu kabisa. Lakini kabla hajaanza kuwekeza vitu ndani ya ile nchi, ilibidi Roho wa Bwana atulie katika vilindi vya maji. Kwa hiyo umoja huu ninaamini ya kwamba vipo vitu ambavyo vitaendelea kuzalishwa, vitaendelea kuzaliana, lakini inahitajika neema ya Mungu sana iweze kutulia katikati ya umoja huu. Ndio maana alipoanza katika uumbaji, Biblia inaniambia kwamba vitu vingine akaanza kutamka tu, yaani akitamka vinatokea vitu. Lakini fikiria kitu kimoja, alipofika juu ya mwanadamu ikabidi afanye mahesabu. Ule mstari wa 26, ikabidi kikae kikao kwa ajili ya kwamba pamoja na kwamba nchi nimeipa vitu vya thamani, vitu vya kupendeza, lakini vinahitajika mtu wa kuvilinda, au inahitajika mtu wa namna yote kwa kuweza kulinda vitu vilivyomo katika hii nchi. Basi vilivyofanyika kile kikao, ikabidi huyu mwanadamu afanywe kazi kwa ajili ya kutengenezwa. Biblia inasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, kwamba ni umoja ambao ni wa thamani sana na unathaminika sana mbele za Mungu, na una vitu viwili vya msingi sana umoja huu. Jambo la kwanza, una sura ya Mungu, ndio mtazamo wa kwanza. Si sura ya Mungu tu, hata na pumzi ulio nayo ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu ni wa thamani sana mbele za Mungu anapokuwa kwenye kusanyiko kama hili. Kwa sababu gani? Ina maana huyu mwanadamu kumpata, kilifanyika kikao, ulifanyika umoja. Ukiangalia kwenye mstari huo, haipo neno labda kwamba neno ni umoja. Neno hili ukilisoma linatazama kwa hali ya kiwango cha umoja, inazungumzia na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine mimi ninapofika mahali hapa katika umoja, naingia ndani sana kufikiri, naona kama vile imekutana dini moja au imekutana dhehebu moja. Wakati mwingine tulio pembezoni wa nje ya mji, inapofika umoja kama huu, unaonekana kumbe na wewe ni mtumishi wa Mungu katika yale maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabarikiwa sana hata mimi huu umoja ulipofika katika maeneo ninapofanya kazi, ninaonekana kama mtu ambaye ni wa thamani sana. Ni wa thamani sana. Kwa sababu gani? Unajua wakati mwingine unapoanza kazi ya Mungu unakuwa nje ya pembezoni ya mji, inakuwa kama vile umeenda kuwaibia wananchi mali zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ninachokiamini kwamba ili huu umoja uzidi kuendelea, lazima kanisa la Mungu, kwa sababu ni kanisa la mbinguni, lazima nijawe na utulivu wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Vitazalishwa vitu vingi sana katika huduma zetu, katika makanisa yetu, katika madhehebu yetu tunakotokea. Lazima vitu vizalishe. Ninaweza nikasema kwamba sina muda sana wa kushuhudia kwa sababu sio semina. Yapo mengi ambayo yameshakwisha kuzalishwa hata katika huduma inayotumika, hata katika kanisa linalotumika, hata katika sehemu inayotumikia kupitia katika umoja huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umoja unasababisha kuzalisha vitu vizuri, isipokuwa Mungu aweze kutulia Juu ya kanisa la Mungu, kwa sababu ni kanisa la mbinguni, alafu juu ya viongozi wetu, tutaona mambo makubwa. Mimi naona Mungu atusaidie. Nishukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Baba wa mbingu na nchi, nakushukuru kwa sababu ya neema hii. Tumeona kwamba wewe ndio muasisi wa umoja. Umetengeneza mmoja ukapata vitu vya thamani, lakini pia ukamweka mwanadamu akawa ni mtu wa thamani sana wa kulinda kila vilivyomo ndani ya ulimwengu huu na dunia hii. Asante kwa sababu ya neema hii, nikiomba na kuamini katika jina la Yesu, wote tuseme amina. Basi Mungu awabariki sana. Asante.